Ndiposa ni vyema tuendelee kumtegemea na kumngojea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neno ambalo linatuongoza ni lile ambalo tumesoma katika kitabu cha Walawi au Leviticus 22 and verse 29, na inasema ya kwamba when you sacrifice a thank offering to the Lord, sacrifice it in such a way that it will be accepted on your behalf. Praise be to God. Siku ya leo ndani ya moyo wangu tunasikia tuseme tu ni asante mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sasa kama vile ambavyo yeye ananenea mioyo yetu na vile ambavyo anatuelekeza na anatuambia ya kwamba wakati ambapo tunatoa dhabihu ambayo ni ya shukrani, tuitoe kwa njia ambayo itakubalika kwa niaba yetu. Praise be to God. What does that mean? Ni ya kwamba tunaweza toa dhabihu ya shukrani kwa njia ambayo inaweza kosa kukubalika, na tena tunaweza toa dhabihu ya shukrani itakayokubalika. Praise be to God. Na ndiposa siku ya leo ndani ya moyo wangu, maana kwa muda tumekuwa katika maombi tukiomba Mungu akaweze kutenda jambo. And for sure in my heart I have a thanks offering. Na kama vile Biblia inatuambia ya kwamba tutoe dhabihu ambayo ni ya shukrani na tuitoe kwa njia ambayo itakubalika. Na si kukubalika tu, ikubalike kwa niaba yetu. To God. So yamaanisha ya kwamba hata ingawa utachukua dhabihu yeyote iwe ya shukrani, utachukua dhabihu iwe ni kondoo, iwe ni pesa au kile chochote ambacho utakichukua ukifanye kuwa dhabihu, kifanye kwa njia ambayo itakubalika, ili kikusimamie na kisimame kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhabihu ambayo ninatoa siku ya leo ni kana kwamba ni mimi mwenyewe najitoa kaa dhabihu ambayo ni ya shukrani, ili niweze kukubalika, na ninapokubalika, Bwana Yesu asifiwe, naye Mungu anafurahishwa nayo. Maana tumetoka katika wakati ambako saa zingine ingetufaa na tulikuwa tunagharimika tu kutoa dhabihu ambazo ni za kondoo na zingine na vitu zingine. Maana Biblia huwa inasema vizuri ya kwamba zile dhabihu Mungu alipoziangalia aliona ya kwamba hazitoshi kuondoa dhambi ya binadamu. Na sasa akamtoa Yesu Kristo akiwa dhabihu ambayo ni ya kweli na ni ya haki kwa niaba yetu, ili tuweze kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sasa pia sisi twajitoa kaa dhabihu zilizo hai mbele ya Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Na ndiposa siku ya leo anatunenea na kutuambia ya kwamba mnapotoa dhabihu ambazo ni za shukrani, zitoeni kwa njia ambayo itakayo kubalika, na muitoe kwa njia ambayo itakubalika kwa niaba yenu. So in everything that I will be doing, kama vile ambavyo nikitoa dhabihu ambayo ni ya shukrani, kwanza mimi mwenyewe nimejitakaza, mimi mwenyewe ni msafi nikionekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe naonekana nikiwa kitu ambacho kinapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimejitoa kaa dhabihu, na pia kunena kwangu kuwe ni kana kwamba ni dhabihu iliyo kweli. Maneno ambayo yanatoka ndani ya kinywa changu yawe kaa dhabihu. Katika kitabu cha Warumi huwa inasema ya kwamba toeni maneno ya shukrani, toeni maneno yenu yawe ni kana kwamba ni dhabihu itokayo ndani.
Praise be to God. Na tunapotoa hii dhabihu ya kumwambia Mungu ni asanti kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu kwangu, ni asanti kwa vile ambavyo umeaminika. Being here for 2 years, it has not been easy. So I have a thanks offering in me, kusema asanti. Sasa nimechukua mwaka wa tatu. Najua kuna udhahiri na kuna jambo ambalo utaweza kulifanya na utaweza sasa kutenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka, maana siku ya leo tunaangalia dhabihu ambayo ni ya shukrani, na vile ambavyo tunapotoa hii dhabihu ambayo ni ya shukrani, vile ambavyo Mungu anaweza kutufanyia. Nĩ atĩa ũguo Ngai angĩka hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona ma gũcokia ngatho? Na tondũ we akĩrĩ mwĩhokeku mũno rĩ, na nĩkĩo ambĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ, wakati mnatoa dhabihu, dhabihu ambazo ni za shukrani, na hapa amekuwa specific. Twaweza kuwa na dhabihu zingine, lakini siku ya leo he is specific. Unapotoa dhabihu ya shukrani, itoe kwa njia au kwa namna ambapo itaweza kukubalika kwa niaba yako. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu sana kwetu na huwa anakubalia dhabihu zetu zikubalike. Sasa kile ambacho tunataka kuona wakati ambapo tena tumetoa zile dhabihu ambazo ni za shukrani, ni nini hicho ambacho yeye huweza kufanya zaidi ya kuelewa kwetu, zaidi ya mafikra yetu, zaidi ya vile ambavyo sisi tumesoma na vile ambavyo huwa tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka 17 tunaona, na ni hadithi ambayo najua wengi tunaielewa, tunaifahamu na tunaijua, watu 10 ambao walimwendea Yesu Kristo waliokuwa na ukoma. Lakini kuna kitu ambacho nataka tuone ambacho ni cha kipekee kwa wenye hufanya shukrani. Praise be to God. From verse 11, the Bible says, Luke chapter 17 and verse 11, tuendelee. Now, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go show yourself to the priest." And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, come back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are these? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Rise and go. Your faith has made you well." Praise be to God. Sasa hapa tunaona tena, na nataka tuweke ndani ya mioyo yetu na tukae na lile neno ambalo limetuanzisha ya kwamba tutoe dhabihu kwa njia ambayo itaweza kukubalika. Sasa hapa tumeona Yesu Kristo katika shughuli zake za kuendeleza Injili, za kuhubiri, amepatana na mtu ambaye au na watu ambao walikuwa wamegonjeka ukoma kwa miaka 10.
Watu 10, haijaelezwa ni kwa miaka mingapi, lakini ni watu 10 ambao walikuwa wamegonjeka ukoma. Na waliposikia au muona Yesu kwa umbali, maana kitu cha kwanza wakati ambako uko na ukoma ulikuwa haukubaliwi tena kuwa unatengamana na watu au kuwa unashirikiana na watu tena, ulikuwa umetengwa. Na sasa hapa tunaona kwa sababu already wao wanajua wametengwa na wako kwa umbali, lakini wamemuona Yesu akipita, wakawa wananena kwa sauti na kumwambia Yesu, tuhurumie. Na Yesu akaweza kusikia sauti yao, akaweza kuwahurumia. Na alipowaona akawaambia, enendeni kwa kuhani kama vile ilivyokuwa mtindo, enendeni kwa kuhani muweze kujionyesha kwake. Praise be to God. Walipokuwa katika njia, Biblia inatuambia vizuri kabisa ya kwamba walipokuwa wakienenda wakawa wameponywa. They were healed. Praise be to God. Kuna jambo ambalo nataka hapa ufahamu na uelewe. Wakati ambako umepata ukoma, wakati ambapo kulingana na vile ambavyo ukoma ulivyokuwa, ulikuwa unaanza kukufanya unakuwa na ulemavu, na hata sehemu zingine za mwili zingeweza kukatika katika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pengine hawa kwa spidi ambavyo walikuwa wamegonjeka na walikuwa wanahitaji huruma, waliambia Yesu tuhurumie, na katika njiani wakaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, pengine katika miguu yao, mikono yao walikuwa wameanza kukatika katika, na katika kwenda kwao wakawa wamepona vile vidonda ambazo walikuwa wamewekwa na ule ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafika mahali katikati yao kuna mmoja ambaye ameona, hey, nimeponywa, nimetendewa jambo ambalo si la kawaida. Hata sitaenda kwa kuhani ambaye nimeambiwa niende kwake, nitarudi kwa mwenye ameniambia enenda ukajionyeshe kwa kuhani ili kwanza nimshukuru. Praise be to God. Na wakati ambako alienda kwake, Yesu Kristo alipomuona akawa ndani yake kuna swali bado amejiuliza, si nimemponya na si mlinena kwangu na mkapaza sauti mkiwa 10, mkaniambia niwahurumie, wengine 9 kwani wako wapi? Praise be to God. But akasema anyway, wachana na hao. Wewe si umekuja, si umejileta, umesema tu kuja na umekuja tu kusema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo neno letu lilipo. Wakati ambako aliambia Yesu ni asante, Yesu naye akamwambia enenda sasa wewe umzima. Kuna swali ningetaka ujiulize na tujiulize. Kwani si wengine waliambiwa mmeponywa na katika njiani si waliponywa? Lakini huyu tena amekuja akaambiwa tena you are now complete. Praise be to God. Kwa nini? Kwa sababu ndio wameponywa, lakini kile ambacho walifanywa bado walibaki na vilema za ugonjwa. Kama ulikuwa umekatika kidole, ndio kidonda kimepona, lakini kidole kumebaki na kilema ya kwamba kile kidole kilikuwa kimekatika. Ikiwa sikio lilikuwa limekatika, kidonda kinapona, lakini sikio halirejei tena. But huyu ambaye amerudi kwake Yesu kumwambia ni asante. Kile ambacho amemwona Yesu anafanya sasa, he is making him to be complete. Yaani Kana kwamba kuna kidole kilikuwa kimekatika, kile kidole kinarejea tena, maana ukoma umeondoka. Ikiwa kuna sikio au kuna sehemu ingine yote ya mwili ilikuwa imekatika, inarejea, anakaa kana kwamba mtu hakuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini kinamfanya akawe vile? Ni kwa sababu amefanyika kuwa mtu ambaye aliye na shukran, na sio shukran tu, ametoa shukran ambazo zinakubalika kwa niaba yake, zikamfanya awe complete. Hivyo ndivyo Yesu Kristo huja kufanya kwetu. He always make us complete when we come before him. Hata ingawa tulipitia katika changamoto za ndoa, hata ingawa tulipitia changamoto za dhihaka, watu wanapotuangalia, we look as if we never know divorce, as if we never know rejection. Why? Because God has made us complete. Because our heart, because even us, we have made ourselves being kuwa na moyo wa kuwa tunashukuru kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ndani yetu tutaendelea kujifunza, hata tukiwa kanisa, tuendelee kujifunza kumwambia Mungu asanti kwa mahali ambapo umetufikisha. Maintaining us for 2 years, it is not easy. We are grateful with you, God. Praise be to God. Hapo ndipo anakuja anaanza kutufanya sasa, nimewafanya kuwa wakamilifu, na ninapowafanya kuwa wakamilifu, sasa hamuangalii au hamuna chochote kile ambacho kinaweza dhihirisha mlikuwa mnapitia katika mateso, kwa sababu tumekuwa watu wa shukrani. In the book of Psalms 50 and verse 23, as we wind up, Daudi aliangalia na akasema ya kwamba those who sacrifice thank offering honors me. Praise be to God. Ati wanaotoa dhabihu za shukran huwa wananiheshimu mimi kama Mungu wao. Naye hufanyaje? Wakati hao ambao wanamheshimu wameenda mbele zake na dhabihu za shukran na kumwambia asanti mfalme wa wafalme kwa vile ambavyo umetufanyia. Asanti baba yetu kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu kwetu. Asanti kwa mahali ambapo umenifikisha. Ndiyo sijafika mahali ambapo huwa natamani, lakini mahali nimefika ninashukuru. Praise be to God. Hata wakati ambapo umeenda kazini, unaenda ukitamani ya kwamba siku ya leo natamani kupata pesa kiasi hichi, lakini unajipata ya kwamba sijapata. Enenda umwambie Mungu, asanti kwa kile ambacho umenipatia siku ya leo, hata ingawa hakijatosha, bado ndani ya moyo wangu ninazo shukrani na ninazo dhabihu za kusema asanti kwa sababu umenipatia hiki kidogo. Najua kesho utaweza kunizidishia na utaweza kufanya mahitaji yangu yakatimia. Naye Mungu akiona ule moyo uko nao, anasema kwa hakika huyu ameniheshimu. Naye anafanya, unasema and to the blameless, and to the blameless I will show my salvation. Praise be to God. Unajua wakati ambako umetoa shukran na umekuja mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia ni asanti kwa mahali ambapo umenifikisha, ni asanti kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu kwangu. Ndiyo sijapata kile ambacho nilikuwa nahitaji, lakini ndani ya moyo wangu nimekuja kusema ni asanti, umenilinda na umenihifadhi. Mungu akiona heshima ambayo umempatia, anaona Badala ya kunungunika, unatoa shukrani. Badala ya kuanza kujiuliza maswali, unasema ni asante. You become blameless. And when you become blameless, he brings his salvation to you. So kile ambacho shetani pengine alikuwa amekutegea ili uanze kulalamika, anaona, Mungu anaona huyu ni mtu ambaye anahitaji kukombolewa, anakukomboa, anakufanya kuwa complete. Praise be to God. So today, let us make ourselves watu ambao wataweza na watakuwa ndani ya mioyo yao wamejawa na shukrani. Tusiwe watu wa kulalamika, ili Mungu akituangalia aone nyinyi hamfai kulaumiwa, mnafaa kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. And as we keep giving thanks unto him because of this altar, let us not look the situation, let us look the greatness of our God. Praise be to God. Kile ambacho ni cha muhimu, hata tukiangalia neno la jana, si wingi, lakini kile ambacho hutoka mahali hapa. Haya madhabahu huwa yanatumaintain. Kunazo nguvu za Mungu huwa zinatembea mahali hapa. Kunao malaika ambao huwa wanakuja kuchukua ujumbe na kupeleka, na pia wanatuletea ujumbe. Praise be to God. That is enough ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Na ikiwa yu pamoja nasi, we have to thank him. Ni wangapi walio na mega church na wako na wengi, watu wengi, but no presence of God that is there. But we have to thank God kwa sababu tunajua mahali hapa ni mahali ambapo pako na nguvu za Mwenyezi Mungu. Si Mungu akawabariki tunapokubalia kumtolea Mungu dhabihu ambazo ni za shukrani. Mungu awatende mema nawe pamoja nasi. Asante Mfalme kwa wema wako, kwa neno lako. Tusaidie kuwa na mioyo ambayo kila wakati inasema ni asante, mioyo ambayo itakushukuru kila wakati. Nazo dhabihu zetu tunapozitoa, wacha tukazitoe kwa njia ambayo itakubalika na wewe Mfalme. Twasema ni asante, pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba pia tumeamini. Amen.